Wolan, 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 pull up DJ Selector Rewind. Haya jamanini, leo sina maubaya. Leo nina masikitiko. Watu kwenye mitandao wanaleta uchochezi wa kidini, unafiki wa kidini kwa sababu gani? Sisi sote ni binadamu. Sisi tuna mandugu zetu, marafiki zetu ambao ni Wakristo na tunawapenda. Na wao wanatupenda. Lakini hivi vitu watu wanaanza kuleta, kuanza kuongea, oh, sijui dini gani, dini ya mashetani. Hakuna dini ya mashetani bwana. Dini ya mashetani wanaijua wenyewe. Sawa? Haya, kuna huyu mtu anauliza, kwa nini majina ya Kiislamu hufanana majina ya majini? Okay. Tumsikizeni kidogo. Alafu niko na maswali, nina swali moja baada ya lingine. Ningeomba tu imfikie na anijibu.
Ya Kiislamu hufanana na majina ya majini. Siko hapa kuvunja imani ya mtu, niko hapa kukueleza machache nayoyajua
Kuvunja imani huwezi, uongo mbaya. Kuvunja imani ya watu huwezi, uongo mbaya. Una machache ya kutueleza unayoyajua wewe.
mimi. Nilitafakari jambo hili kwa
Machache tu unayoyajua wewe. Sawa.
makini na nikaja na jibu ambalo linafanana kabisa na demons.
Okay, Mr. Scholar Man. Big scholar. Okay.
Kwa nini majina ya Kiislamu hufanana na majina ya majini kama vile Maimuna, Shwahibu, Hasani, Fatuma, Muhammad, Asman, Sharifu, Faridi na mengineyo?
Mengine mbona hakuna Sabrina lakini? Mwanzo. Mwanzo. Uliyajuaje haya majina yote ya majini? Wewe binafsi. Tuachane na dini ya Ukristo, ya Uislamu. Wewe binafsi. Kama libaba lenye kujifanya ni liskola, uliyajuaje haya majina yote mwenzangu? Una uhusiano gani na majini? Sisi Waislamu hatuyajui hayo majina yote. Mimi binafsi, and I am sure kwenye hii video watakuja watu waseme sisi hatuyajui kama majini waitwa majina hayo. Sisi jini tunayemjua aloandikwa kwenye Qur'ani ni Ibilisi tu. Tena ngojea nikufunze kidogo kwa yale machache ninayoyajua mimi pia. Sawa? Majini na malaika ni vitu viwili tofauti sana. Ni viumbe viwili tofauti sana vya Mwenyezi Mungu. Sawa? Majini waliumbwa na moto. Fire kizungu. Sawa? Malaika waliumbwa na mwangaza. Sawa? Ni sawa. Na sisi binadamu, nikupeleke tu mbele kidogo. Na sisi binadamu tuliumbwa na udongo. Haya, tuendelee. Hayo majina lakini mimi nataka tu unielezee uliyajua wapi haya majina, uliyasikia wapi? Ukajua haya majina. Majina kama hiyo Maimuna, Google, get the meaning of the name. Athman, haya majina yote yako kwenye Google pamoja na meaning zake. So I don't get how these names are associated with majini. Tuendelee.
Ni adimu sana kukutana na jini la Kikristo, lakini la
Ni adimu sana. But possibility iko. Yeye mwenyewe amesema, mimi sijasema, I'm not putting words in his mouth. Ni adimu sana. Maana ya adimu ni nini? There is a chance. There is a possibility. It's not that high, but it's there. Kwa nini? Kwa nini? Kuna majini wa kizungu, kuna majini wa Kijamaika, kuna Waswahili, kuna majini wa Kichonyi, wa Kigiriama, wa Kilangulo, wa Kisanyi, kila kabila mwenzangu, mpaka Wafaransa majini wako. Kila kabila. Ni kama binadamu tu. Sasa wacha sisi tukueleze yani tunayoyajua. Ni kama binadamu. Majini wanachagua wenyewe dini watakayoifuata. Kuna wale waloingiwa na hofu ya Mwenyezi Mungu wakachagua dini ya Kiislamu. Kuna wale waloamua sisi ni ubaya, ubaya, ubaya mpaka mwisho. Sisi ndo jeshi la Ibilisi tulomwahidi Mwenyezi Mungu tutakuja tuharibu.
Wanadamu wako, hawa binadamu wako unaowapenda, uliomweka mbele yetu mpaka ukatuambia tumsujudie. Sisi tuko kwenye hii chama chingine. Kwa hivyo these are things that have choices. These are creatures with their own choices. Sio kwamba ati kuna mtu alishika majini akawakapcha akawaambia mtaslimu. Mwenzangu nikuulize, hivi hii elimu yako chache, umekutana na majini wangapi? Umekutana na majini wangapi? Wacheni kueneza utara. Jamanini, tuko 2022 tuenda 2023. Like right now we should be talking about technology. Sio majini bwana. Hey, surely. Yaani kuna watu bado huwa wanakaa wanaongea kuhusu majini. Tuendelee.
Kiislamu mara zote. Ndio maana unakuta majini yote yana majina ya Kiislamu, anaeleza
Hapana. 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 Ati majini yote yana majina ya Kiislamu. Majini yote yana majina ya Kiislamu. Kina Inkubasi, Sakabasi, sijui nani nani. Hao tunawasikia hapa hapa TikTok wakitajwa mademons. Hao sisi Waislamu hatuna majina, hakuna mtu aitwa Inkubasi wala Sakabasi. So no, that is misinformation. No, sio majini wote wenye majina ya Kiislamu. Hapana, hapo nimekataa.
Desmond, mmoja wa wataalamu wa huduma za kibiblia hapa Tanzania, anasema kwamba majini au mapepo pia huhubiri Uislamu kwa nguvu na huhusika kusilimisha watu. Ikiwa pepo limekukumba, basi tunasema kwamba ukipelekwa kwa shehe au kwa maalimu akusomee dua, utapewa masharti ya kubadili dini. Jina
Hakuna kitu kama hiyo ndugu yangu. Mtaalamu wa Biblia asema kuna majini ambao wanalazimisha watu kuingia kwenye dini ya Kiislamu. Mtaalamu wa Biblia. Wacha nikwambie ndugu yangu na ndugu zangu kwenye dini ya Ukristo. Ndugu zanguni kwenye dini yenu ya Ukristo. Wacheni niwaambie kitu. Hakuna mtu yalazimishwa kuingia kwenye dini ya Kiislamu. Hakuna. Sio lazima. Sio lazima. Sawa, mwadhini huo shahidi. Sio lazima kabisa ndugu zanguni. Mwadhini huo shahidi. Sawa? Mwadhini shahidi. Hakuna. Wewe ukipatikana na shida, ukipatikana na mapepo yako, ukija ukisomewa dua, hakuna mtu atakulazimisha. Wacha hata kusomewa dua, kwenda kwa shehe kusomewa dua. Siku hizi hizo dua tuko nazo kwenye YouTube. Wawasha tu wakaa pale wasikiza. Hata Wakristo pia wanakaa tu unasikiza, inakupa peace of mind, inakuondosha pale kwenye mafikra. Same thing. Watu wanapokwenda kwa pasta kanisani wakaombewa, wakaanguka chini bu, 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 wakaanza kuzungumza in tongues. Watu wakizungumza in tongues huwa ni nini haswa? Sisi majini wako kwa Waislamu tu. Wale wenye kurogwa wakenda kwa mapasta kuombewa. Huo urogi, hayo mashetani ama pepo, yanaitwa mapepo. Huwa yametoka wapi? Huwa ni Muislamu fulani tu amekaa mahali akasema wacha nimtumie shosho fulani, ako huko Kitale, wacha nimtumie tu jini aende amsumbue. Hapana. Kama ni uchawi, sawa, kama ni uchawi uko kimila, sisi Waafrika sote tunajua mambo ya uchawi. Sijui kama mmenielewa. Kwa hivyo si ati oh, sijui ni Waislamu. Hata Wakristo wanarogana. Ukimroga mwingine huwa watumia nguvu za nani? Nguvu za Mungu? Zile ni nguvu za shetani. Ukienda kumroga mwenzako, ukiwa we ni mchawi, nyanyako ni mchawi, zile nguvu wanazotumia za Mungu kweli? Si za Mungu, za shetani.
Kama yeye nyanya ni Mkristo, ama huyo alomroga mwenzake huko Kitale, huko Bungoma, huko Busia ni Mkristo, alicommunicate vipi na huyu jini Muislamu mpaka akatumia nguvu zake kumroga mtu? Tuendelee.
La Kiislamu utapewa, na ukiacha kuswali basi lazima majini haya yakurudie tena. Mtume Muhammad
Woi! Ukiacha kuswali majini yanakuingia, yanakurudia. Wacha hao walioslimishwa wakaacha kuswali, ndugu yangu. Kuna Waislamu wengine hatuswali. Mungu atusamehe. Mbona hatuingii na majini? Ni imani ya mtu na fikra za mtu. Kuswali inakuepusha na mambo mingi, inakupa mwangaza fulani. Ni kama tu maombi ya Kikristo jamani. Tusi exaggerate vitu sana mpaka tukafanya vitu vingine vinakava kichawi. Hizi swala zetu tano ni kama tu venye unaweza ambiwa uamke tu usiku upige magoti, ushike hivi, funge macho, uombe uombe. It's the same thing. Hakuna kitu supernatural with it. But with it comes the protection, the guidance, The light in you, it comes out. It's the same thing, it's the same logic. Swala za Kiislamu, maombi ya Kikristo, it's the same logic. Kwa hivyo usituambie ati mtu ukishaslimishwa ukaenda kutolewa jini, ukishaslimishwa mnanichosha, alafu mnaniona pressure ilivyonipanda. Tuendelee.
alikuwa anatumia uchawi. Muhammad alikwenda Yerusalemu,
Astaghfirullah.
akafika pale, ilikuwa hekalu la Wayahudi wenye Waislamu upaita batili. Kwa usiku mmoja, kwa kutumia mnyama aitwaye Buraki.
Buraki baba.
Mnyama huyu ni jini lenye sura ya mwanamke mzuri na mwili wa farasi. Soma kitabu
Jamani Waislamu wenzangu, hebu sasa kidogo nizungumze na nyinyi. Hii description ya Buraki mshawahi kuisikia mahali nyinyi? Description ya Buraki alikuwa ni farasi mwenye mabawa. Ndio description tunayoijua na hatukutaka kujua mengi. Sisi hatuna picha ya mtume wala mitume yoyote, including mtume wetu Nabii Isa. Hatuna picha zake. Hatuna picha zake. Lakini Wakristo ndugu zanguni, mna picha yake, ana nywele ndefu. Mtume wetu ako na movie yake pia yaitwa The Messenger. Iliaktiwa kuonesha story ya mtume, but hakuoneshwa sura. That is the amount of respect Hollywood gave the religion. Unlike yule actor anaitwa nani yule actor? Yule actor anaitwa nani mwenye aliact Jesus of Nazareth? Is that not the same person on the pictures? Tuendelee. Hiyo description ndugu yangu hatuna. Wacha tusikie uliipata wapi.
Maisha ya Nabii Muhammad ukurasa 28 kifungu na mwili wa farasi.
Ngoja ni rewind kidogo.
Soma kitabu Maisha ya Nabii Muhammad ukurasa 28 kifungu cha mwisho.
Kitabu. 28.
Jambo
Kifungu cha mwisho, chapter ya mwisho. Tume Google, tumekipata hicho kitabu. Page 28. Yaitwaje kifungu cha mwisho? Paragraph ya mwisho. Hey, why do you have to be so dramatic? Kifungu cha mwisho, paragraph ya mwisho hiyo hapo. Siku hizi kila kitu kipo Google. Hicho kitabu mimi nilikuwa sijakisoma, lakini umekitaja Google ta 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 ta. Hiyo hapo wenzangu ambao hawakijui. Read that paragraph please. Take your time. Read that paragraph. I will leave that paragraph there so that you read it pole pole tukiendelea. Niambie imesema wapi description ya Buraki akiwa na sura za mwanamke na mwili wa farasi. Hiyo paragraph haisemi maneno hayo ndugu yangu, acha kupoteza watu.
Una quote kabisa kitabu wewe. Una quote kitabu. Una quote kitabu wewe. Na kitabu chenyewe kijaandikwa hivyo. Ama kama nimekosea mimi si paragrafi, munielezee. Amesema ukurasa wa 28 kifungu cha mwisho hicho hapo. Tuendelee.
Hili lilimfanya akataliwe zaidi na watu wa Maka, wakasema ni uchawi mkubwa na hawako tayari kumwamini mchawi.
Okay. Kuna mtume gani hakuitwa mchawi? Kuna mtume gani hakupata mitihani? Yesu wetu hakuitwa mchawi? Alipokuwa anafanya yale miujiza hakuitwa mchawi Yesu? Yesu hakuitwa mchawi. Mpaka wafuasi wake siku ya mwisho akaenda kusulubiwa walimkataa. Wakanyamaza zii. Hakukuwa hata na solidarity. Aliitwa mchawi Yesu pia. So kuna ajabu gani wale wasiokuwa na dini kukataa kumwamini mtume wa Mwenyezi Mungu? Hakuna ajabu. Mitume wote walipata hiyo mitihani. Wengine walirushwa kwenye visima, wengine walifanywa unajua ndo sisi binadamu tuliwashinda mitume. Tuliwashinda mitume. Sisi binadamu tuliwashinda mitume. Imagine. Ndio sisi hapa, si watu wengine. Ndo haya mambo. Sasa kuna ajabu gani? Wakati Yesu nabii wetu Isa pia alifanya miujiza, aliitwa mchawi sana. Tena sana. Tuendelee kusikiza.
Hizi ni hadithi chache tu ambazo zinatudhihirishia kuwa kuna uhusiano mkubwa kati ya Uislamu na majini, mashetani na mambo ya uchawi au ushirikina katika Uislamu. Tutachambua mtazamo
Hakuna uchawi, Wakristo hawarogani. Lakini nashangaa waenda kujazana makanisani. Mwingine amepoza mkono, mwingine amefanyika nini, mwingine amefanyika nini, mwingine ana wazimu. Lakini Waislamu tu ndo wachawi na washirikina. Kwa hivyo hao Wakristo wenye kurogwa huwa warogwa na nani? Na Muislamu? Mi huyu mtu nina maswali mingi sana ya kumuuliza. Like na wish tu ningepata one on one with him. Tuendelee.
wa Qur'an kuhusu viumbe hao ikiwa ni pamoja na mashetani. Muhammad anafundisha namna ya kujikinga na wachawi unapoingia chooni, lakini jambo linaloshangaza, Muislamu anaonekana kumtii shetani anapoingia chooni kwa kuomba
Asema nini huyu? Asema Muhammad anafundisha kujikinga na wachawi wakati waingia chooni. Lakini akufundisha kumwabudu shetani wakati unaingia chooni. Chooni kuna mchawi? Baba, hizi ni vitu watoto wetu wa nasari ndio wanafundishwa hizo dua za kuingia chooni. Ni protection ili wale mashetani huwa wanakaa huko chooni wasikuingie, wasikusawazi, wasikushtue. Lakini si ati kwamba ndio unawaabudu. Yaani unawaambia mimi naingia hapa na ulinzi wa Mwenyezi Mungu, hauna kibali kwenye maisha yangu. Sawa? Hivyo ndo yamaanisha. Sasa tufundishwe tujikinge na wachawi chooni. Jamani, wachawi uka chooni. Hebu tuache.
msamaha kwa mapepo ya kike na ya kiume, maana baadhi ya mapepo huishi chooni. Je, Uislamu sio dini ya shetani? Tafakari. Katika Biblia tunaona kipindi Yesu alipotoa mwili na kuja duniani, hao majini au mashetani au ibilisi au mapepo wachafu yaliyomfahamu na alianza kulalamika mbele zake. Ukisoma Mathayo sura ya 8:28 mstari wa 31, naye alipofika ng'ambo katika nchi wa Gerasi, watu wawili wenye pepo majini walikutana naye, wakatoka makaburini, wakali mno, hata mtu asiweze kupitia njia ile.
Tushaisoma.
Na tazama, wakapiga kelele wakasema, tuna nini nawe, mwana wa Mungu? Je, umekuja kututesa kabla ya muhula wetu? Marko sura 5 mstari wa 1 mpaka wa 9. Majini hayo yanaofahamu kuwa Yesu ndiye atayewahukumu, ila yanachoshangaa Ni kwamba mbona amewahi kabla ya kipindi chenyewe cha yeye Yesu kuyahukumu kwenda jehanamu ya moto.
New Testament ama Old Testament?
Yesu alikuja duniani ili kumwokoa mwanadamu kutoka na mateso hayo, majini au mashetani, kwa sababu katika Ufunuo mstari wa 12 aya ya 12 malaika Mikaeli alipokuwa anawafukuza hao malaika waasi, yani hao majini au mashetani, alisema ole wa nchi na bahari.
Alikuja kuwaokoa lakini mlimkataa. Sema nini huyu?
Ndiyo maana Yesu ilibidi aje duniani kupambana na huyo shetani joka Ibilisi kwa niaba yetu, maana sisi tusingeweza. Na wale majini walisema kumwambia Yesu, ukitutoa tuache tukawaingie nguruwe, na nguruwe wale wapatao 2,000 waliona bora kufa baharini kuliko kuishi na viumbe hivi majini na mashetani miilini mwao, na hivyo kutimiza ujumbe wa malaika Mikaeli. Ole wa nchi na bahari. Bahari ni sehemu mojawapo ambapo majini huishi. Je, nguruwe ni bora kuliko Uislamu? Itaeleza sehemu
Okay. Yesu alipowatoa hao majini aliwaingiza kwenye nguruwe. Nguruwe wakaenda wakajiua baharini. Ndo majini wakabakia huko baharini. Sawa, hatujakataa. Kwa hivyo nguruwe are associated with majini. Something that's your delicacy. Sisi hatuli nguruwe kwa sababu kama nabii wetu aliona wale nguruwe ndo the right trash bin kucast yale majini ndani yao. We don't eat them. But si bado mnawakula? Chombo kilichotumika kutoa majini kwa binadamu kuwatia pale ili waende wakatokomee. Ni mnakulaga. We complication corrugation, munajimixi. Unajimixi. Wewe unachocheza unafiki, wewe unachocheza hatred, chuki, unaitia watu chuki isiyostahili.
pili, lakini ni vyema ukachukua maangalizo zaidi. Siko hapa kuvunja imani ya mtu kama nilivyokuambia.
Uwezi hata bila kutuambia, uwezi kuvunja imani ya mtu.
Hii ni elimu
Hapo napo nimekataa, maanake hata hauna mapointi. Mapointi yako ya kibwegebwege, hauna mapointi ndugu yangu. Hii ni elimu. Elimu hii wapatia nani exactly? Hebu nielezee. Ushakaa chini ukaisoma Qur'ani? Ushakaa chini ukaisoma Qur'ani? Umesoma kitabu kilichoandikwa na binadamu tena ukakimisquote kwa sababu umejua sisi hatutakijua. Soma Qur'ani, tuletee facts kwamba Qur'ani inasema sisi Waislamu tuko associated na majini. Tafadhali. Tafadhali.
tu ambayo inapatikana pia katika Google na sehemu zinginezo. Cha msingi wewe ni kusubscribe channel yetu ya YouTube ili uweze kupata sehemu ya pili, utajifunza
Watafuta subscribers. We don't have time for you. Alafu ndugu zanguni Waislamu, wacheni munkar. Vitu vingine havitaki munkar. Mutakosa kueleweka, vitu vingine havitaki munkar. Unaenda na mtu polepole, unamuuliza mambo polepole mpaka munafika mwisho. Sawa? Na ndugu zangu wa Kristo, nothing is forced. Sawa? Hakuna mtu yalazimishwa dini, it's a choice you make. Ni sawa? Mimi leo nikiamua kusoma Biblia, mimi nitasoma Biblia, siwezi iogopa Biblia. Lakini nyinyi ambao mmetoa hatred nyingi kwenye hii post ya huyu mtu, whoever he is, mshawahi kaa mkasema wacha nifanye tu research yangu kivyangu? Unangojea mtu ambaye page yake Moja, ye ni mtaalamu wa dini. Sawa, video yake moja, ye ni mtaalamu wa dini. Video zake zingine, dalili 10 za mwanamume anayetaka kukuoa kweli. Video yake ingine, madhara 10 ya kupiga punyeto kwa mwanamke. Huyu mtaalamu wa dini. Video yake ingine, mbinu za kutambua mwanamume wa ukweli. Video yake ingine, kama uke wako uko hivi pole sana. This is the person, this is the scholar of two religions, not one, two religions, that is sitting here confidently, very confidently, telling you about another religion he has no idea of. You have no idea of, my brother, my sister. It is sad. It is sad. Video yake ingine, dalili 10 za hatari kwamba uhusiano wenu umefika ukingoni. Huyu jamaa kungwi, huyu jamaa somo, huyu jamaa mtaalamu wa dini, sijaelewa mimi. Sijaelewa. Huyu jamaa vipi yani? Mbona yuwajikoroga, ana karia nyingi sana. Eh? Ni kama mimi sasa leo hii nianze kuwa preacher. Usitafute karia nyingi, mtajiconfuse, mtajiconfuse. Wewe fata moja tayari kufundisha watu. Mwanamke mnene ni mtamu sana kimwili. Video yake ingine.
Mwanamke mnene ni mtamu sana, ana joto kali sana ndani ya uke,
Kisha ndugu zangu wa Kristo, nawapenda na mnajua mimi nawapenda. Huyu ni mtu kweli wa kuja kuwachocheza nyinyi mukatutukania dini yetu eh? Huyu ni mtu mnajua wazi his facts are not right eh? Ndugu zangu wa Kristo, nawauliza tena, huyu kweli ni mtu wa kuja kuwaambia nyinyi awatie nyinyi chuki? Watu wazima tunaishigi vizuri eh? Msidanganyike, msidanganyike. Not anyone that can talk in some weird type of voice knows everything. Hizi ni edit, video edit hizi. Hakuna, hawajui kitu hawa ndugu zanguni. Tufanyeni utafiti, do research on your own. Usikubali kupelekwa kama ng'ombe. Miaka hii ya sasa tunaongelea kuhusu majini kweli? Hivi kweli sasa hivi watu wanatumia cryptocurrency, nyi bado mnaongelea majini eh? Nyi bado mnalaumu dini? Mimi hutukanwa na ndugu zangu Waislamu sababu ya urafiki wangu na ndugu zangu wa Kristo. Hivi leo mnanionyesha upumbavu huu kweli? Munamsikiza mtu ambaye page yake
hazisimuliki, hazimuumizi mwanamke huyo wakati wa kutoa mastaili. Mwanamke mnene akikaa staili ya chuma mboga, basi lile sponji la nyuma lote linasababisha maangamizi ya muda mfupi. Mwanamke mnene ana digrii.
Mwanamke mnene ana digrii ya kutombana, seriously. Wewe kama unafata mambo ya ukungwi na usomo, fata hayo tayari, wacha kuchocheza mambo ya dini ili kutafuta attention kutoka kwa Waislamu. Waislamu wako na sisi makungwi, tutawafundisha mitombo. Sawa? Usitafute subscribers, unaingilia dini ya watu unatafuta subscribers. Fata yako, fata yako mwenzangu. Hizo ndo video zake.
E bana e, mambo yanazidi kuwa moto zaidi pale ambapo JB
Huba leo usiku. Mwanzo alianza kutoa reviews za vipindi, akaona hapati kiki. Ameponda Waislamu once, amepata kiki. So ndugu zangu ni Waislamu, hii page tunaifanya nini? Niambieni, hii page tunaifanya nini? Amejaribu mbinu nyingi kutafuta kiki, amejaribu mbinu nyingi sana. Jicho kucheza, kiganja kuwasha. Huyu mimi nawaambia mganga alijuaje majina ya majini?
Karibu nikwambie ukweli kuhusu jicho lako kucheza.
Jicho lako kucheza.
Tabia ya jicho kucheza ni kitu ambacho karibu sote tushawahi kupata katika mazingira tofauti.
Inaitwa nerves.
Ni nerves.
Huko India inaaminika jicho la kushoto likicheza ni kiashirio cha jambo zuri la
There is no meaning behind it. Wacha ushirikina. Jicho likitetemeka huwa ni nerves. Hata saa zingine pua inaweza tetemeka, ni nerves. There is no meaning behind it. Acha ushirikina.
mwanamke, na la upande wa kulia likicheza ni kiashiria cha jambo zuri kwa wanaume. Wakati nchini China inaaminika
I'm done. I'm done. I'm done.